La ripoti yako. Hujambo mwana NTV Mashinani, kwa jina ni Shelton Busolo. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu na mwanahabari katika chuo kikuu cha Rongo. Haya ndio utambulisho wa barubaru huyu kutoka kaunti ya Migori. Amejikatia tiketi katika kitengo cha ripoti yako kwa kutafuta maoni ya vijana kuhusu wanavyojipanga kwa uchaguzi mwaka 2027. Wakati joto la siasa, mtazamaji, tayari lishapamba. Hebu tumpe nafasi.
Katika mitandao ya kijamii, vijana wanaonekana kuwa na sauti kubwa kisiasa. Wanajadili, wanakosoa na hata kupanga mikakati ya uchaguzi wa mwaka 2027. Tunapokaribia uchaguzi huu, baadhi ya vijana wameonyesha imani yao na kuapa kushiriki katika zoezi hili muhimu la kikatiba.
Mwaka wa 2027 lazima nipige kura kwa sababu kwanza ni haki yangu ya kikatiba, na pili, as young people we are asking for change and the only way to bring change in this country is by voting.
Being my first time to vote in 2027, I will vote because it's finally my turn to use my voice to express myself.
Mujibu wa tume inayoshughulika na uchaguzi nchini IEBC, vijana waliojisajili kama wapiga kura walipungua hadi takriban asilimia 39.8 mwaka wa 2022, hili likilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2017. Zaidi ya hapo, idadi ya waliojitokeza kwa ujumla ilishuka hadi asilimia 65 mwaka 2022, kiwango cha chini kuliko miaka ya nyuma. Wachambuzi wanasema vijana wengi wamekata tamaa na siasa, wengine wakihisi kura yao haitabadilisha chochote.
Failure of the youths to vote is they feel that their opinions have not been obeyed by the members that they are voting in.
Wakati huo huo, kuna wasiwasi kuwa baadhi ya vijana hutumiwa vibaya na wanasiasa, haswa wakati wa kampeni.
Youth are given small amount of cash so that they can go and engage in something that benefit politicians due to lack of employment and also lack of finance from youth to engage in something that is very constructive.
Licha ya vijana kuwa wengi na wenye sauti kubwa mtandaoni, changamoto kubwa imebakia ni je, watahamisha nguvu hiyo kutoka kwa simu zao hadi kwenye sanduku la kura? Shelton Busolo, NTV Mashinani.
Haya, anajiita Shelton Busolo. Pia naye mtazamaji, tumpe maua yake jamani ya wana NTV Mashinani. Asante sana. Ni kwenye ripoti yako hiyo mtazamaji, ishara tosha kwamba inawezekana hata nawe unaweza ukavumisha kijiji chako kwa njia murwa kabisa. Ni njia, mtazamaji, ya kutuma video, taarifa ambayo unadhani itamfaa yule mtazamaji mwenza jinsi ulivyoona kwenye ripoti yako. Alafu sisi huwa kwa kawaida tunaicheza hapa. Unatuma wapi? Ni kwenye nambari yetu ya WhatsApp iliyo chini hapo ya kiwambo cha runinga yako, alafu hayo mengine basi tuachie kwa.